Yeah, ubarikiwe sana na Yesu Kristo. Karibu sana katika saa tena ya kujifunza neno la Mungu. Yes, kipindi ambacho kinakwenda kutusaidia kujua kwa kina. Jicho la Kilindi ni kipindi ambacho kinatuonyesha kwa kina hasa kile kilichopo ndani hasa ya hii package ambayo inaitwa neno la Mungu. Haleluya, neno la Mungu, neno la Mungu. Na siku ya leo nataka tukaangazie somo namna ya kuvuka, namna ya kushinda vita kupitia nini? Neno la Mungu, au kwa kutumia neno la Mungu. Haleluya. Yes, unawezeje ukatumia neno la Mungu na ukashinda vita? Haleluya. Yes, tunafahamu kwamba kuna namna nyingi ya kushinda vita. Naposema vita simaanishi tu vita vya Ukraine na Putin au vya kimataifa unaovijua, lakini tunaongelea vita tukiwa na maana makabiliano yale ambayo kwa namna moja ama nyingine yanahakikisha hausongi mbele, yanahakikisha haupenyi, yanahakikisha hauvuki, hauendi hatua nyingine. Inawezekana ni magonjwa yamesimama ya kuzuia kwamba usiende hatua nyingine. Uchumi wako huwezi kuvuka hatua nyingine kwa sababu hela zote watakula madaktari. Lakini inawezekana ni hiyo hiyo kukosa pesa ndio kimekuwa kizuizi cha kwamba usiende hatua nyingine. Yes, so namna gani unaweza ukatumia au namna gani neno la Mungu linaweza likatumika likakuvusha hapo ulipo. Haleluya. Yes, neno la Mungu linasema wazi kwanza kwamba vita vyetu si juu ya damu na nini na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na wajeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. So unawezaje sasa ukatumia neno la Mungu kushinda kwa kutumia neno la Mungu? I don't know tuliwekeje, lakini nadhani unanielewa. Tunawezeje kuvuka kwa neno la Mungu? Kivipi? Namna gani tunaweza kuvuka kwa neno la Mungu? Yes. Nianze kwa kusema hivi, wakati mwingine anawaza kwamba neno la Mungu, yani kwa neno la Mungu tutavuka. Sio kwamba tufanye kazi kwa bidii, sio kwamba tujibidishe, sio kwamba tujitunze afya zetu, sio kwamba yes, wakati hayo yote ni kweli, lakini kuna namna ambayo hayo yote huwa yanafeli. Hivi ninavyoongea wako watu ambao si kwamba tu hawana hela ya kwenda hospitali, lakini wameenda hospitali na daktari amesema haiwezekani. You see? Kwa hiyo siko hapo kuwapinga madaktari, lakini in case ikawa kwamba hata madaktari wamekiri kwamba kesi yako haiwezekani, unafanyaje? Kabla hujakata tamaa, nataka nikwambie kwamba lipo jibu katika neno la Bwana. Haleluya. Yes, hapa naongelea nina miaka mingapi sionewi na magonjwa. Sina maana kwamba sipatikani na changamoto za magonjwa hapa na pale, lakini sionewi na magonjwa, yani kuonewa kwamba nimekuwa mteja wao. Huko tulivuka, huko nilivuka kwa jina la Yesu Kristo, na nilivushwa na neno la Bwana mwaka 2017. Nilivushwa na neno la Bwana kutoka katika Mathayo 8 mstari wa 17. Nilivushwa na neno la Bwana hicho kipengele. Kwa hata kama ndapatikana najua namna ya kufanya kupitia neno la Bwana nikavuka changamoto. So wakati mwingine sio kwamba hutaki kwenda hospitali, lakini hata pesa za kwendea hospitali hazipo. Hayo mambo yapo bwana, yapo. Sio kila mtu ana hela za kwenda India. Labda zingekuwa hospitali za hapa kawaida ungeweza kuafford. Lakini vipi kama utaambiwa unatakiwa uende India, alafu ndugu zako ndio hawa na mambo sio mambo bado hayajakasa. Unafanyaje? Jibu lipo katika neno la Bwana. I know what I'm talking about. Jibu lipo katika neno la Bwana. So mimi nakukaribisha kwenu, twende tukaangazie neno la Bwana siku ya leo na namna gani litatutoa hapa litupeleke katika hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah. Oh my God. Hebu twende tumwangalie Mungu mwenyewe namna gani alitumia neno. Okay, unapoanza kusoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, pasipo yeye kufanyika chochote kilichofanyika. Okay? Kwa hiyo neno alikuwa ni hapo mwanzo. Kwa kabla Mungu hajawa na kitu kingine chochote, Mungu alikuwa na neno. Okay. Cool down, cool down. Kabla Mungu hajawa na kitu kingine chochote, Mungu alikuwa na nini? Alikuwa ana neno. Manake ni kwamba ungekutana na Mungu sehemu fulani, ungelimkuta Mungu akiwa namna ambavyo ungeweza kumuelezea wewe. Sawa? Kwa maana kwamba alikuwa hana dunia, hana mbingu, hana nyota, hana malaika, hana nini, hana nini. Okay? Lakini kitu alichokuwa nacho alikuwa na neno. Sawa?
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Okay, japokuwa huyo neno alikuwa ni Mungu mwenyewe, lakini nataka kwa maana ya kujifunza tuweke hapo kwamba Mungu alikuwa na nini? Mungu alikuwa na neno. Kwa hiyo ungeenda ungemkuta hana chochote kingine. Alafu ungemkuta kwamba hajakata tamaa, hajavunjika moyo, yupo comfortable kabisa. Then unamuuliza, how can you be unawezaje kuwa una amani zote katika hali kama hii ambayo huna chochote, huna chochote, chochote, alafu una amani? Angekwambia, yeah, ni kweli sina chochote, lakini nina amani kwa sababu nina neno. Kwa sababu ukiwa na neno ni sawa na kwamba una kila kitu. Ai. Angesema hivyo kwamba sijapaniki na maisha kwa sababu sina chochote kweli, lakini nina kila kitu. Sina chochote katika namna inavyoonekana, lakini nina kila kitu katika maana kwamba ninalo neno. Yes. Neno la Mungu linatuambia kwamba kwa imani twafahamu, Waebrania 11 mstari wa 3, kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vitu vyote vinavyoonekana havikufanywa na vitu vilivyo dhahiri. Ikiwa na kwamba vitu hivi unavyoviona pia vilitokana na nini? Na neno. Oh my God. Oh yes, yes. Jana, tufanye jana umekutana na Mungu akiwa hana chochote. Njoo baada ya siku ngapi unakuta Mungu ana kila kitu. Unauliza, come. Umefanyaje fanyaje? Mbona sielewi? Umefanyaje fanyaje? Mbona sasa una kila kitu na ulikuwa huna kila kitu? Anakuambia neno. Paulo anatuambia kwa imani tufahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vilivyo dhahiri havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana, maanake vilifanywa kwa neno la Mungu. Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanywa kwa neno la Mungu. Kwa maneno mengine tunasema hivi, kama unahisi umewahi kuwa na matatizo, umewahi kupungukiwa, basi hujawahi kupungukiwa kama Mungu alivyokuwa amepungukiwa. Kwa sababu wengi huwa wanahisi wamepungukiwa, lakini bado kuna kitu anacho. Okay? Angalau ana hiyo sauti hata ya kusema nimepungukiwa. Lakini kuna kitu anacho na anahisi amepungukiwa kila kitu. Ni uongo wa shetani. Kuna kitu unacho, kuna kitu unacho, kuna kitu. Lakini hata kama ungelikuwa umepungukiwa kila kitu, rafiki yangu, basi usipungukiwe na neno. Kwa sababu neno, ukifanikiwa ukawa na neno kama ambavyo alikuwa nalo neno Mungu mwenyewe, sawa, alikuwa nalo neno, halafu kupitia lile neno akawa na kila kitu. Ndivyo ambavyo mtu mmoja akiwa na neno leo, hicho unachohisi hauna, unacho, na unacho zaidi ya hivyo. Haleluya! Kwa sababu unalo neno la Bwana. Oh my God, Jesus Christ. Naombea msikilizaji wangu, lakini najiombea na mimi, ili kwamba maneno haya yakae ndani ya mioyo yetu na yalete uzima na yashike. Yes, yakafanyike katika udongo mzuri, yakawa yamepandwa katika udongo mzuri, yaweze kuzaa matunda 30, 60 kwa 100. Hallelujah, amen. So neno la Mungu sasa, jana alikuwa hana chochote, leo ana kila kitu. Siri yake ni kwamba alipokuwa hana kila kitu, lakini alikuwa na neno. Haleluya. Sasa tunaambiwa hivi kwamba Mungu akasema. Ndivyo inavyoanza pale mstari wa 3, Mwanzo 1:1. Mwanzo 1 mstari wa 3. Sasa Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ukiendelea tena, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Kwa hiyo kila Mungu alipokuwa anafungua kinywa chake kusema, okay? Kusema, vitu vilitokea. Sasa nataka nirudi nyuma, kabla hajasema kulikuwa na nini? Hicho ndicho kinachoitwa neno. So nataka siku ya leo tukaangalie kwanza neno la Mungu ni nini, hata kabla hatujaenda mbali kwenye namna ya kuanza kulitumia, kwa sababu angalau ujue ni nini sasa. Ili utakapokuta kitu kingine usije ukakichukua kitu kingine ukaanza kukitumia alafu kisilete matokeo, alafu ukasema mwalimu aliniambia kwamba nikitumia neno la Mungu nitafanikisha, lakini mbona sijafanikisha? Neno la Mungu ni nini? What is the word? Neno la Mungu ni nini? Okay. Mpaka hapo tunaona kwamba ukiangalia Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Lakini Hili neno linaanza kujitokeza mstari wa 3, ndio tunasikia Bwana akasema. Okay? Mungu akasema iwe anga, iwe nuru. Kwa maneno mengine, kama neno lilikuwepo Mwanzo 1:1 au kabla hata ya Mwanzo 1:1, alafu Mwanzo 1:3 ndo tunaona Bwana akasema. Kwa unaweza ukatenganisha Bwana akasema na neno. Kusema ni kitu kingine na neno ni kitu kingine. Na kimsingi alisema neno. Kwa maneno mengine, neno la Mungu sio kusema. Neno la Mungu ni kitu kingine. Neno la Mungu sio kusema. Neno la Mungu, ndio maana hujasema hapo mwanzo kulikuwa na kusema. Imesema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Okay? So kuna tofauti kumbe ya neno la Mungu na kusema. Neno la Mungu sio kusema. Lakini pia hatujaambiwa hapo mwanzo kulikuwa na sauti. Kwa hiyo neno la Mungu sio sauti. Neno la Mungu sio sauti. Nisikilize vizuri. Ila linaweza likapatikana kwenye sauti. Kwa sababu vyote vile kama Mungu alisema, huenda kuna sauti, naamini kuna sauti ilitoka. Na ile sauti ilitoka na neno. Kwa sababu tunaona pale kukatokea uumbaji, na Waebrania 11 mstari wa 3 ameshatuambia kwamba kila kitu kiliumbwa kwa neno. Kwa neno. Kwa hiyo kama baada ya ile sauti kutoka vitu vilienda vikaumbwa, basi tunapata kujua sasa kwamba ndani ya ile sauti kulikuwa na neno, lakini neno lenyewe sio sauti. Okay? Neno la Mungu sio sauti, ila ndani ya neno la Mungu kulikuwa na nini? Kulikuwa na sauti. Ndani ya sauti kulikuwa na neno. Kwa ile sauti ambayo ilibeba neno, kile kilichobebwa ndani ambacho ndio neno ndicho kilichoenda kikaumba, kwa sababu Waebrania ametuambia viliumbwa kwa neno la Mungu, hajatuambia viliumbwa kwa sauti. Kwa hiyo si kila penye sauti pana neno la Mungu, na hiyo ya kujua, lakini sauti inaweza kubeba neno la Mungu. Inaweza kubeba. Sauti ni kama gari, linaweza likabeba bwana harusi, linaweza likabeba bibi harusi, lakini linaweza kubeba hata maiti, linaweza kubeba hata mizigo, linaweza kubeba hata mtu mwingine yoyote yule. Si gari bwana. Haleluya. Neno la Mungu sasa, neno la Mungu sio sauti, ila linaweza kupatikana kwenye sauti. Hivi ninavyozidi kuongea hapa ninaachilia sauti, lakini hii ni sauti yangu ambayo inaongea mambo mengine mengi tu, lakini sasa hii iko inaachilia neno la Mungu. Okay? Ila hii sauti yangu sio neno la Mungu, ila imebeba neno la Mungu. Hii sauti yangu, neno la Mungu limekuwa ni abiria anayesafirishwa kupitia neno la Mungu, kupitia sauti. Oh my God. Tuko pamoja? Naamini tunaelewana. Okay. So wakati neno la Mungu sio sauti, na tupenda ujue pia kwamba neno la Mungu sio maandishi. Haleluya. Neno la Mungu sio maandishi. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba andiko huua, bali roho huuisha. Neno la Mungu, Biblia haijasema katika Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuwa na maandishi. Imetuambia hapo mwanzo kulikuwa na neno. Okay? Maandishi yanaweza yakabeba neno. Yaani ndani ya maandishi unaweza kukutana na neno, lakini maandishi yenyewe kama yenyewe sio neno. Sio neno, sio neno, sio neno. Muulize Yohana atakwambia kwamba kulikuwa na neno la Mungu ambaye yule neno la Mungu alikuwa uzima, alafu tukamwenda tukampapasa. Angalia waraka kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza pale anaongea kitu hicho. Tukampapasa yule neno la uzima, yule uzima tukampapasa. Kwa hiyo neno la Mungu sio maandishi, ila Yohana akajaribu kumweleza au kumtoa yule aliyekuwa naye ambaye ni neno, kumweka katika maandishi, alafu sisi tunampata kutoka katika maandishi ya Yohana. Ila neno sio maandishi, ila kupitia maandishi unaweza kukutana na neno. Lakini tuweke wazi pia kwamba sio kila maandishi yana neno la Bwana. Haleluya. Sio kila maandiko yana neno la Bwana, lakini neno la Bwana linaweza kupatikana kwenye maandiko. Yes. Anyway, mwingine hii nataka kumpa shida. Wewe umesoma shule wewe. Umesoma science na Kiswahili. Kulikuwa na neno mle. Kulikuwa na neno la uzima, halikuwepo. Kwa ni wazi kabisa kwamba sio kila maandishi yamebeba neno la Bwana. No. Nataka niende mbele zaidi.
Paulo akaongeza akasema andiko huua bali roho huisha. Ikiwa maana kwamba hata haya ambayo tunayasema ni maandiko matakatifu bado yenyewe kama yenyewe oh my God, niwekeje hii? Unatakiwa kupitia yale ulipate neno. Okay? Yakiendelea kukaa kwako kama maandishi hayataleta matokeo, kwa sababu Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 amesema hivi, kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa, sio kwa maandishi, kwa neno la Mungu. Okay? Uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu, sio kwa maandishi. Hapana, uliumbwa kwa neno la Mungu. Sawa? Kwa hiyo neno la Mungu sio maandishi, ila neno la Mungu lilianza kupatikana kwenye maandishi. Ndio maana hapakuwa na maandishi yaliyoumba mbingu na nchi. Vitu vinavyoonekana na visivyoonekana havikufanywa kwa maandishi, vilifanywa kwa neno. Lakini watu wenye neno walilichukua lile neno wakajaribu kuliweka katika maandishi, wakalipakia gari ya abiria inayoitwa maandishi. Maandishi ni gari ya abiria ya kumbebea abiria ambaye anatakiwa akufikie wewe, anayeitwa neno la Mungu. Nicheka siku moja. Kuna mtu ilikuwa anatakiwa tukaombee jengo lake. So mimi alikuwa na rafiki yake, yule rafiki yake akaniita kwamba uje uombee jengo hili la rafiki yangu. So nilipokuwa nikiongea kwamba okay, tutakuja tutaomba hivi na hivi na hivi na hivi. So akawa offended, akajisikia vibaya. Na yule rafiki yake ndo akaja kuniambia kwamba amejisikia vibaya kwamba pale walifukia Biblia 7, walifukia chini ya wakati wanajenga msingi wa ile shule yao, walifikia Biblia ngapi? 7. Halafu mimi nasema ile shule twende tukafanyeje? Tuiombee ili yes. So akawa anasema kwamba unamaanisha Biblia 7 zote tulizofikia hamna kitu? Unajua nini? Anachanganya, anahisi hapo mwanzo kulikuwa na maandishi. Hapo mwanzo kulikuwa na neno bwana, hapakuwa na maandishi. Hapakuwa na maandishi, kulikuwa na neno. Sawa, kulikuwa na neno, hapakuwa na maandishi. Na ndio maana unaweza ukachukua Biblia ukaegamia kama mto, ukachukua yale maandishi matakatifu ukaegamia kama mto, alafu mchawi akaja akakukaba juu ya Biblia yako. Lakini ungefanikiwa kwenye ile Biblia ukalichukua neno, sawa, ukaliweka moyoni linalosema kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hiyo ungeitoa pale kwenye maandishi ukaiweka moyoni mwako, alafu ukalala. Biblia iweke pembeni tu, sawa, wala sio dhambi, ilale pembeni, ukalala. Adui angekuja angelimkuta neno, sawa, na wanamjua kwa sababu neno la Mungu linasema wazi kwamba Yohana hiyo sura ya kwanza mstari wa 5 anasema hivi, ile nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda. Wala giza halikuishinda. Kwa nini giza halikuishinda? Maana yake ni kwamba giza lilijaribu kushindana. Okay, giza lilijaribu kushindana. Giza ni shetani na kazi zake na wachawi na vinyangela na dada. Vilijaribu kushindana lakini havikushinda. Kwa hiyo neno ukilichukua neno kutoka katika maandishi, ndipo ambavyo giza halitaweza kukushinda. Lakini ikiwa yatabaki kuendelea kuwa maandishi, uwe na uhakika kwamba giza litakusumbua. Giza. Hey, giza litakusumbua tu kwa sababu nguvu haiko katika nini? Katika maandishi. Biblia haijatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwa na maandishi na vyote vilifanyika kwa njia ya maandishi. No, no, no. Ila vyote vilifanyika kwa njia ya neno. Okay, kwa hiyo tumeona neno la Mungu sio sauti. Neno la Mungu sio nini? Yes. Sio matamshi. Sio kusema, wala sio sauti, wala sio maandishi. Okay, so kama neno la Mungu sio vyote hivyo, ni nini basi? Neno la Mungu ni kitu gani sasa?
Haleluya. Unaposoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 63, Yesu akasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ni roho tena ni uzima. Okay? Anyway, kabla hujaenda hapo nitarudi hapo, niache, tuiache kwanza hiyo, nitarudi tena hapo. Okay, so tumeona kwamba neno la Mungu sio hivi vyote, lakini tunaona kwamba hapakuwa na mbingu, ila alipoachilia neno mbingu ikatokea. So tunaweza tuka trace back, tukarudi nyuma, tukaichukua hii mbingu, okay? Alafu tukaanza kurudi nyuma. Sawa? Tukaanza kuirudisha nyuma ilikotoka, tukafuata mstari. Si kama yani tukaanza kuirudisha ile mbingu, tuirudishe, tufanye kama tunairudisha ilikotoka. Inakuja ina change inakuwa neno. Sawa? Afu tena tuirudishe tena ilikotoka, ina change, inakuja inakuwa mbingu. Nikiwa na maana hivi, chukua let's say chukua maji. Sawa? Ukayagandisha. Ambaye hakuwepo wakati unayagandisha, atakuja tu atakuta jiwe, barafu. Okay? Sasa ile barafu wewe unajua kwamba ni yale yale maji, ila sasa yamekuwa nini? Barafu. Sasa nipata. Ila ni yale yale maji, ila kwa sasa yamekuwa nini? Yamekuwa barafu. Wewe ndio unajua hicho, lakini wale wengine hawajui. Wanajua ni nini? Wanajua ni maji. Wanajua tu ni barafu. Ninachomaanisha ni nini? Unaona kwa mfano hii microphone, hizi ni plastiki. Okay? Wewe unaiona kama hivi, kama ni plastiki, kama ni nini, si chuma ni nini. Okay. Ila tunaweza tukaanza kurudi nyuma, tukarudi kiwandani. Kutoka kurudi nyuma tukarudi kiwandani, tukaenda kwa waliochimba madini. Tukarudi kutoka kwa wachimba madini tukaenda mpaka tukaikuta maudongo yenyewe yale ambayo ndio madini yakiwa kwenye, sawa? Ambapo kutoka pale ndio tumefika mpaka kwenye microphone kama hivi unavyoiona. Haleluya. Yes, nachokisema ni kwamba neno la Mungu sasa ili uweze kulijua katika uhalisia wake, si kama umeshindwa kulifikia lenyewe kama lenyewe ukalishika hivi. Kwa sababu Yesu ametuambia ni roho, unafanyaje sasa? Roho unaiona wapi? Unaweza ukaanzia kwenye hichi kitu kinachoonekana. Let's say unaanzia kwenye nguo namna hii, alafu unaanza kurudi nyuma. Sawa? Unaanza kurudi nyuma. Baadaye utakachokutana nacho mwisho wa siku utakutana na nini? Na neno. Nikiwa na maana let's say hii microphone. Hapa kuna chuma na nani? Na plastiki. Okay, chuma na plastiki turudi. Vilitoka wapi? Vilichimbwa kutoka kwenye nini? Kwenye ardhi. Okay, kutoka kwenye ardhi. Ardhi wewe ulivitoa wapi? Ardhi atakwambia viliwekwa. Viliwekwa na nani? Na neno. Kwa hiyo moja kwa moja tunajikuta kwamba tukirudi nyuma, tukirudi nyuma, tukirudi nyuma, tunakuta huyu alitokana kwenye nini? Kwenye neno. Kwa maneno mengine, neno la Mungu sasa ni ujumla wa vitu vyote unavyoviona na usivyoviona. Okay, twende katika ulimwengu wa roho, tunakuta hawa ni malaika, wapo wanaimba, wanafanya nini, wanatumwa hapa na pale. Hivi tena vimetoka wapi? Ukianza kurudi nyuma, kurudi nyuma, unakuta vyote vinarudi kwamba vinazama kwenye neno pale, kwamba okay, vyote hivi vilitokana na nini? Na neno la Mungu. Point ninayotaka nikwambie ni kwamba kila kitu unachokiona kwa sababu kilitokana na neno, basi maana ya neno lazima ihusike na kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Haleluya. Tukiwa na maana kwamba kuna space, kuna nafasi, sawa, ambayo sisi tunakaa na ulimwengu unakaa na mbingu zinakaa, pia iliumbwa na neno, kwa sababu ametuambia vitu vinavyoonekana na visivyoonekana hakuna kilichofanyika pasipo neno. Okay, kwa hiyo nafasi iliumbwa na neno. Alafu baada ya hapo kuna muda, sawa, ambao hivyo vitu vilifanyika, pia uliumbwa na nini? Na neno, kwa sababu pia tukiurudisha tunapata neno, tunakuta vyote vimetokana na asili yake ni neno la Mungu. Okay. Baada ya hapo kuna matukio kama maji yaliyo juu ya nchi yatengane na ya chini. Kwa lile tukio la kutenganishwa, tukirudi nyuma yake pia limetokana na nini? Na neno. Neno liliachiliwa ndio yale maji yakatenganishwa. Ile mtenganisho ni neno. Kwa maana kwamba sasa tunaona kwamba neno la Mungu ni kitu au vitu, neno la Mungu ni nafasi, neno la Mungu ni matukio, neno la Mungu ni yes. Vitu, nafasi, matukio, alafu na muda. Sawa? Vikiwa katika hali ya ulimwengu wa roho. Si umenipata mtu mmoja pale amenielewa? Yaani neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni nafasi na vitu Na matukio na muda vikiwa katika hali yake ya kwanza. Haleluya. Vitu ni namaanisha sisi na malaika, vya ulimwengu wa roho na vya ulimwengu wa mwili, vinavyoonekana na visivyoonekana. Matukio namaanisha mambo yote unayoyaona yanaendelea kutukia leo, kama vile alivyoumba akasema maji yatengane, yakusanyike. Yale matukio ni neno. Alafu pia nafasi ndio pale ambapo tumekaa sisi na vitu vyote viliumbwa na Mungu. Muda ndio hichi kinachoendelea sasa, mpaka tangia nimeanza kuongea mpaka sasa kuna muda fulani umeenda. Okay? Vyote hivyo havikuwepo kabla ya nini? Kabla ya neno. Kwa hiyo neno la Mungu ni nini basi? Kwa mujibu wangu mimi nitakwambia neno la Mungu ni vitu, nafasi, muda na matukio. Kabla yani yakiwa katika hali yake ya kwanza au yakiwa katika hali yake ya kiroho. Kusema katika hali yake ya kiroho inakuwa haishibi kwa sababu bado wako malaika ambao wapo katika hali yao ya kiroho. Lakini tuseme katika hali yake ya kwanza. Haleluya. Katika hali yake ya wapi? Hali yake ya kwanza. Vikiwa katika hali yake ya kwanza vinaitwa neno la Mungu. Kwa maneno mengine, hii microphone hapa, hii ni neno la Mungu, lakini katika hali yake sijui ya ngapi. Likiwa limepitia process na process na process na process. Lakini kabla halijapitia hiyo michakato na michakato na michakato, ili ni neno la Mungu. Hii unavyoiona hii ni neno la Mungu. Okay? Ila ni kabla haijapitia nini? Michakato. Ilivyopitia michakato ikachange, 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 sasa imesimama hapa ni microphone. Lakini ni neno la Mungu. Okay, wewe hapo unaonekana. Unaweza kuwa unaonekana ni mwanamke, sawa? Sijui mwanaume, whatever the case, sio shida. Lakini tukirudi nyuma yako, kabla yako kulikuwa na babu yako na mama yako na nani na Adamu. Na Adamu litoka wapi? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo wewe hapo ni neno la Mungu lililopitia mchakato na mchakato na mchakato na mchakato, ila hapo ulipo sasa ni neno. Haleluya. Ikiwa na maana kwamba sasa pale ambapo hapakuwa na tukio lolote, turudi katika Mwanzo sasa, tunaanza kuangalia pale kwamba maji yaliyo juu na ya chini yalikuwa yameungana. Lakini ili mambo yaonekane yako vizuri, yale maji yalitakiwa yatengane. Sasa yanatenganaje ili hali sawa hapana neno lililoachiliwa kama nafasi? Kwa hiyo ndipo Mungu akaachilia neno, lile neno litengeneze nafasi. Umenipata? Nafasi. Sehemu nyingine nasema, mstari wa 9 anasema maji yaliyo juu ya nchi yajitenge, yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Maanake kuna nafasi inatakiwa iwepo na mahali hapo pawe ni pakavu. Lakini patapatikaneje? Patapatikana kwa njia ya neno. Kwa hiyo chochote kilichokuwa kimepungua kiliwekwa neno, kwa sababu neno ni kila kitu, neno ni muda wote. Sijajua sasa wewe katika changamoto zako uko na uhitaji gani, lakini nachotaka nikwambie ni kwamba neno la Mungu ni kitu, ni nafasi, ni muda, ni tukio. Oh my God. Kuna tukio gani ambalo unalitaka litokee katika maisha yako? Mungu alitaka tukio la nuru na giza litokee, vitengane. Tukio la kutengana kwa nuru na giza alikuwa analitaka sana. Alipokuwa analitaka sana, akaingiza kitu kinaitwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni tukio likiwa katika hali yake ya kwanza, kwa akalipeleka katika process. Nikiwa na maana kwamba alipoanza kulitamka, ile ni process, ni mchakato wa kulitoa katika hali yake ya kwanza kulipeleka katika hali yake ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita na kuendelea. Haleluya. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakuwa unakihitaji sasa, tunaweza tukajichukua neno la Mungu likiwa katika hali yake ya kwanza na tukaliingiza katika mchakato. Hatimaye likaweza kuleta kile ambacho kinahitajika. Sikiliza, huyu ni Ibrahim. Nilikuwa nasoma leo habari za Ibrahim. Huyu ni Ibrahim, anatokewa na Mungu na anaambiwa kwamba hakika nitauzidisha uzao wako na nini. Mungu anaendelea kuongea. Ibrahim anasema, light kwamba Ishmaeli angeliishi mbele yangu. Angalia, mimi ni mzee. Sikiza complain ya Ibrahim, mimi ni mzee na mke wangu pia nini? Mzee. Sawa? Anaongelea muda kwamba muda haupo, muda wa sisi kuzaa. Muda wa sisi kuzaa haupo. Sio, unaelewa? Mungu akatamka. Alipotamka, ukumbuke neno la Mungu ni muda pia. Kwa ule muda ulio katika hali yake ya kwanza ukatoka ukaenda kwa Ibrahimu ukawa katika hali yake ya ngapi? Ya pili.
Katika hali yake ya pili Ibrahimu, muda ni kwamba japokuwa nyinyi mnaona Ibrahimu akiwa ni mzee, lakini neno la Mungu likiwa kama muda lilienda katika kwa Ibrahimu akiwa na miaka let's say 25 30, sehemu ambapo anaweza kuzaa mtoto ambaye ni mzima na akili timamu na nini, likawarudisha Sara, likawapeleka katika muda mwingine. Oh my God, likaumba muda kwa ajili yao. Hallelujah. Hiyo ndio maana ya muujiza. Okay. Likaumba muda kwa ajili yao. Kwa tunaona kwamba mtu ambaye ni mzee wa miaka 90 anashika mimba, ambaye siku zake zimekoma. Nini? Siku zake zimekoma, hazipo. Siku ni nini? Ni muda. Lakini neno la Bwana lilipoachiliwa likaleta siku zake zikarudi, muda wake ukarudi, kwa sababu neno la Mungu ni muda. Haleluya. Neno la Mungu ni muda. Kwa hiyo akapewa muda. Ndio maana anasema nitaikomboa miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu, okay, na tunutu. Kwa nini? Kwa sababu ni muda. Ataliachilia neno kama muda likipitia hatua yake ya pili kama nani? Kama muda. Kwa hiyo muda na nini? Neno la Mungu linapita mule, linaenda linakomboa. Haleluya. Mm-hmm. So chochote kile ambacho unakihitaji kiwe katika mfumo wa nafasi. Unataka nafasi kazini, unatafuta kazi, unatafuta nafasi ya kuolewa, nafasi ya kuoa, nafasi ya nini, unatafuta nafasi somewhere. Ukilijua neno, na nitakuja na somo linalofuata nitazungumza namna ya kuliachilia neno, namna ya kulitumia neno sasa ili, lakini leo nataka nieleze maana ya neno. So unatafuta nafasi, ukilijua sasa neno, sasa unaliachilia neno likiwa katika hali yake ya kwanza ya nafasi, linaenda kutengeneza hali yake ya pili ya nafasi. Unajikuta umepata nafasi katika kazi, nafasi katika eneo fulani, umepata nafasi. Ulifanya nini? Uliachilia neno kama nafasi. Okay? Yes, unahitaji tukio fulani litokee katika maisha yako. Sawa, tukio. Unachohitaji wewe ni tukio. Angalia yeye mwenyewe alichokifanya. Alihitaji tukio la mwanadamu kukombolewa. Alihitaji nini? Tukio la mwanadamu akombolewa. Alifanyaje? Akamtuma neno. Akatuma neno, akaja ulimwengu. Yohana anatuambia kabisa, yule neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu. Manake mara ya kwanza hakuwa mwili, ila alifanyika mwili. Ile ni hali yake ya pili. Sawa. Kwa neno la Mungu ni mwili katika hali yake ya kwanza. Mwili ni neno katika hali yake ya pili. Sijui kama unanipata pale. Yaani neno la Mungu ni mwili katika hali yake ya pili. Linakuwa ni mwili. Lakini huu mwili pia ni neno likiwa katika hali yake ya ngapi? Ya kwanza. Yani hivi 1:1 ni neno, 1:14 Yohana ni mwili. Lakini ni kitu kile kile, ila kime change form. Neno linasema akafanyika, processed. Sawa? Akafanyika mwili. Kwa hiyo Mungu sasa alipotaka kuleta ukombozi kwa sisi wanadamu, alifanya nini? Aliachilia neno. Lolo boshakata. Jesus. Akaachilia neno. Lile neno kama ukombozi likaja likatukomboa. Mpaka leo tunasema nimeokoka na kwenda mbinguni, nimejaa roho Mungu, raplo shakadaba, hoya katima sakatio, hori katepa shakada. Bwana alituma neno. Hayo yote yalikuwa hayawezekani. Lakini Bwana alipolituma neno, neno likaja limewezesha haya mambo kuwezekana. So uko na uhitaji gani katika maisha yako? Ni jambo gani ambalo unamuomba Mungu kwa siku nyingi? Ni jambo gani ambalo ungetaka Mungu afanye njia? Je, unajua kwamba hilo jambo unalohitaji, unachokihitaji ni neno la Mungu katika hali yake ya ngapi? Ya pili. Sawa. So kama unalihitaji neno la Mungu katika hali yake, ukijua kuliachilia likiwa katika hali yake ya kwanza, ukijua kufanyaje? Kuliachilia katika hali yake ya kwanza, ndipo litaleta hali yake ya ngapi? Ya pili. Haleluya. Hali yake ya pili. So nimesema hivi kwamba Biblia sasa na sauti hizo unazisikia za mafundisho ya neno la Mungu sio neno, ila zimebeba neno. Kwa hiyo unachohitaji ni kuchukua neno, kulipata neno kutoka katika haya maandishi. Ulipate neno katika hali yake ya ngapi? Ya kwanza, alafu uliachilie. Alafu ukishaliachilia lile neno linaenda linajigeuza, linafanyika mwili katika hali yake ya ngapi? Ya pili. Katika hali yake ya kwanza ni neno, kama vile tuseme tufanye ni soft copy. Sawa? Katika hali yake ya pili ni hard copy.
So unatakiwa uende katika Biblia, uachane na zile hard copy, zile makaratasi. Katika zile hard copy ambayo ni makaratasi, kuna soft copy ambayo ni roho. Sawa? Ukiipata ile soft copy ambayo ni roho, uje sasa uitamke, uiachilie, uproduce na wewe hard copy unayoitaka. Haleluya. Uizalishe. Nimeeleza kidogo kuhusiana na nini kilinitokea mwaka 2017. So